Ama turejelee taarifa ya awali ambapo viongozi wa Kenya Kwanza wamemshutumu vikali ama wameushutumu vikali upinzani kwa kupeleka kesi mahakamani kupinga mpango wa uwekezaji unaoongozwa na naibu rais Kithure Kindiki. Aidha, vyombo vya habari pia vimekashifiwa kwa kusambaza habari potofu kwamba watu wanapokea shilingi 60 tu katika mpango huu. Hii inatokea Ijumaa ama hii ilitokea Ijumaa katika kaunti ya Baringo ambapo viongozi wa Kenya Kwanza walitoa hoja kali wakitetea mpango huo.
Nchi imejaa watu wa kiburi, imejaa watu wa wivu kabisa.
Akizungumza katika kaunti ya Baringo, Aaron Cheruiyot, seneta wa kaunti ya Kericho, alisema kuwa hatua za upinzani kwenda mahakamani ni njama za kisiasa za kuzuia maendeleo na alitaka wapinzani kutoa mbinu bora badala ya kupinga jitihada za kuinua maisha ya wananchi.
Kuna watu wameenda kotini kusema hii program ya empowerment isimamishwe. Washindwe wasishindwe? Na ningependa kuambia mahakama, saa ile mnasikiza kesi zingine kama hizo, hapana sikiza mabrokers kule Nairobi.
Katika kauli yake, naibu rais Kithure Kindiki alisema kuwa Rais Ruto atakaporejea katika kampeni hatakuwa na mshindani wa kumpiku. Aliongeza kuwa wengi wao bado hawajamfahamu vyema rais na uwezo wake mkubwa wa kuleta mabadiliko.
Unajua Rais William Ruto bado hajagurumisha engine ya gari yake ya kampeni. Unajua watu waliona William Ruto usiku, hawajamuona mchana. Walimuona usiku, hawamjui vizuri.
Viongozi wa Kenya Kwanza pia walisisitiza umuhimu wa mashikamano kati ya Rais Ruto na Raila Odinga, wakisema kuwa maziwa yatakayopatikana, Ruto anapaswa kugawanya kwa Raila ili kumfanya ashikamane na kuepuka kutafuta njia mbadala za kisiasa.
Mwambie president, ile maziwa iko kwa kibuyu, lisha papa tu hivi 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 hivi, papa asipate nafasi ya kuangalia huko na huko.
Viongozi hao walipinga vikali vyombo vya habari kwa kusambaza habari zisizo za ukweli kuhusu athari za mipango ya uwekezaji, hasa madai ya watu kupokea pesa kidogo sana kama shilingi 60, jambo linalodaiwa kuwa ni uongo mkali.
Mimi naona magazeti inaandika maneno mingi, sijui Standard ho wanatuambia fitina gani, deputy president anazunguka anapeana shilingi 60, maneno ya uongo na uchafu na uchochezi, wanajaribu tu kuchafulia watu majina.
Huku hali ya siasa ikizidi kupamba moto, Kenya Kwanza imeahidi kuendelea kutekeleza mpango wake wa uwekezaji kwa lengo la kuinua maisha ya wananchi bila kuzingatia vikwazo vya kisiasa. Patricia Alex, Runinga ya KU.